Mrefu.
Ni kweli bwana, anajua tena pelika mzee wangu.
Pilika pilika za hapa na pale za maisha, Waswahili wanasema.
Kabisa kabisa. Mambo anasemaje?
Waswahili wanasema lazima ukaliwe nyuma ndio ule.
Eh? Ukaliwe?
Ukaliwe nyuma lazima ule.
Kama hujakaliwa nyuma,
Hauwezi kula, unakulaje sasa?
njaa itakupiga.
Njaa itakupiga.
Yaani dozi zitaendelea kila kukicha.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo?
Ehe.
Boda boda wangu aliwahi kuniambia, mzee njoo nikalie nyuma twende. Nikamwambia unasemaje wewe? Akaniambia njoo nikalie nyuma tuondoke.
Kwa hiyo boda boda akwambia ukalie nyuma. Kwa hiyo sasa wewe ndio unayemkalia yeye anakula.
Tuondoke. Yeye ndo anakula.
Kwa hiyo bila wewe kumkalia nyuma yeye hali.
Huwezi kula, anakula.
Kwa hiyo ukishamkalia tu.
Nikamwambia bwana maneno gani? Akaniambia sasa mzee, haya, wewe unakaa wapi? Nikamwambia huku nyuma. Sasa ndio umeshanikalia nyuma.
Kwa hiyo huwezi kukaa mbele.
Nikamwambia mimi nakalia pikipiki sio nakukalia wewe.
Sio nyuma.
Ah, mimi nakaa wapi? Oh, mimi nakaa mbele.
Ehe.
Nikamwambia bwana basi imeisha ndugu yangu.
Wewe kalia nyuma huko.
Mimi bwana ngoja ninyamaze. Lakini lile neno liliniuma sana, kama inaniuma hii sasa hivi iliyotokea mpya nyingine.
Pole sana. Hiyo pole sana.
Tumekataa kwenda kwenye kikao.
Mambo ameenda mengi. Tutafika Mzee Saidi. Tuanze na hoja hii. Mzee Saidi, Mzee Saidi huko tunaenda kutanoga zaidi, maana una kila kukicha yanafukunyuka mambo, yanazidi kutoka tu hili mara hili mara hili.
Ngoja wape kidogo. Yanaibuka. Yaani yanaibuka.
Tuanze kwa bosi kubwa
Tabu. Nani kaka yangu Mo?
Mr. Mo. Bosi Mo bwana, tunaona hapa katika juzi ameweza kutoa ripoti yake.
Usihangaike. Hivi wewe ulishawahi kumuona Garibu anapiga hesabu?
Hapana.
Kwa nini?
Sijajua.
Hela yake alipoiweka inaenda mahali sahihi. Kwa hata akichungulia anajua hela yangu pale inatumika vizuri. Sasa wewe unakaa mara mpaka, alafu hela unampa mtu anakaa Ibizamata.
Eh?
Sasa mtaelewana vipi hapo? Yeye anakaa mara mpaka, mtu unayempa hela anakaa Ibinzamata wapi na wapi?
Bala mpaka ni nani?
Yeye anakaa mara mpaka, yeye Mo anakaa mara mpaka.
Bala mpaka ni nani? Yeye Mo. Mo anakaa mara mpaka. Na huyu anayekaa
Huyu anayepewa hela anakaa Ibinzamata.
Ibinzamata huyu
Sasa hujui kama hii hela imetumika vizuri.
ni nani sasa huyu Ibinzamata anayekaa huko?
Ibinzamata si uongozi ndio unakaa Ibinzamata babu? Uongozi unaopewa pesa na tajiri unakaa Ibinzamata. Yeye anakaa mara mpaka, mpaka atoke mara mpaka aje huku watu washanunua Tanga. Siku nyingi wamegawana.
Lakini si kile kinachofanyika kinatakiwa kiweze kuwakilishwa na yeye anatakiwa awakilishwe anakiona.
Sasa na ndio maana kinapowakilishwa kinawakilishwa uongo, ndio maana yeye kila siku akiona anaona hasara. Ndio maana unaona sasa hivi wana Simba wameshamchoka, wanakwambia aondoke. Yaani sasa hivi kila mwana Simba anaambia bwana hata na Mo mwenyewe naye anatuzingua tunayasepe.
Mo aondoke atuache pia.
Sasa ukisema tena na tajiri naye asepe, mimi hapo ndo panakuja pananishinda, pananizungusha.
Tangia Mo aweze kuchukua hii timu ya Simba, alishawahi kuwakilisha faida ambayo anaipata kwenye Simba zaidi ya kutoa hizi faida zaidi ya hela anaitoa yeye.
Ndio huko nilikokuwa nakwenda. Yeye kasema akatoa
Bilioni 87 ndio iliyotoka.
bilioni 87 ndio iliyotoka. Kwa hiyo zile zimetoka.
Tangia 2017, 2018 mpaka 24 ya jana mwaka jana.
Kwa hiyo zile zilizotoka zote zimeingia kwenye shimo. Kwa hiyo hata 200 yeye kurudi haijarudi.
Unaaminiana na hayo maneno? Unakubaliana na maneno aliyotamka?
Yeye si ndio anasema?
Wewe kama shabiki wa Simba sasa.
Sasa mimi na wewe tuulizane, kweli hata 200 haijarudi? Kweli 200 haijarudi? Uongo, zimerudi. Wewe unaogopa kusema zimerudi.
Wewe pesa zimerudi ila anaamua.
Zimerudi ila hasemi. Yeye anachojua kala hasara. Uongo, si tunajua tu. Na ndio maana unakuta wana Simba sasa hivi wanaanza kususa. Unajua wana Simba wanaweza wakaja kususa wasiingie uwanjani.
Kwa nini? Kwa kulingana na hiyo.
Na hivi watu tunaumia, tunanunua jezi.
Ndio.
Mimi shabiki, kazi yangu kuichangia timu yangu kwenye kununua jezi.
Ni kweli kabisa.
Wao wamesimamisha kusajili wanachama, wanapataje hela? Ni shida mojawapo hizi ndio tunazoziongea. Ndio maana tunasema uongozi wetu mbovu kwa mambo mengi. Sasa hivi wamesimamisha kusajili wanachama, unapataje hela?
Uweze kupata.
Simba ina chanzo gani cha pesa? Haina biashara, haina nini. Ilichobakia ni ile logo. Kwa hiyo biashara yake kubwa Simba iliyobaki ni kuuza jezi. Sasa na wao tangu wameanza kuuza jezi, na maana kila siku wanakula hasara, matambala mabovu au. Usicheke, mimi nakuuliza, unajua sisi tunaumia.
Ndio hilo jambo ambalo ndio.
Alafu kuna watu wanatoka wanasema uacheni uongozi. Sawa, mimi sigusii usajili. Mimi anayetoka atoke, ila anayekuja aje mzuri. Wallahi mimi nasema anayetoka mimi nitaitwa sana mamluki, wala siogopi.
Kuitwa mamluki.
Kwa sababu unaonekana huko huku na huko huku.
Yani mimi kuitwa mamluki. Wewe kama Yanga wanafanya vizuri kwa nusu wasifie.
Wape maua yao.
Wape maua yao kwa sababu na wenyewe ni Watanzania kama sisi.
Kuna kitu wanachokifanya. Safi kabisa.
Sasa huwezi kuichukia Yanga. Mimi sina sababu hiyo ya kuichukia Yanga. Tena kama inafanya vizuri na jinadi kabisa katika nchi za watu. Da Young African from Tanzania.
Da Young Africa
From Tanzania, yani nyumbani kwetu Tanzania, yule wa nyumbani. Wewe umeenda kule Afrika Kusini watu wamekula nne, wameona hata kumuonea Nabi huruma wameshindwa. Wana maana hao kina Usman. Umeona bana? Kwa hiyo shida iliyopo ndio hiyo. Yaani shida kubwa ndio hiyo. Lazima tukubaliane.
Kwa hiyo sasa hivi tuangalie Mzee Saidi kwa upande huu unaoendelea. Ilikuwa vita kubwa kwa Mangungu, lakini wengi walitega sikio ile saa 4 ya usiku bosi atakuja kuongea Kitu gani ambacho kitakuja kuwagea support mashabiki na wanachama kuhusiana na Mangungu, au kuna hoja nyingine?
Ataongea nini?
Lakini kaja na hoja ambazo zile zile za siku zote zinazoongeleka.
Ndio yale yale.
Wapi sasa mpo mnapoangalia? Bado kwa Mangungu mpo mnahitaji atoke au sasa hivi mmerudi huku kwa mwenye kwa bosi?
Sasa pale ngoja kwanza Mangungu tumweke pembeni, tumjadili.
Mangungu akae kwa pembeni.
Tumjadili huyu huyu bwana mkubwa kwa kwamba milioni 87 B 87.
Bosi kwanza. Wa milioni 87 B 87 zilizotumika.
Sawa. Una milioni 80 B 87.
B bilioni 87.
Mwaka jana alikuja na slogan gani?
Ni hiyo hiyo.
Hii ya kusema kwa kwamba Simba nataka niifanye ya kimataifa.
Na
Sawa, tumekubali imecheza fainali.
ndio.
Lakini ubingwa tumekosa.
Ndio. Na mkashika nafasi ya tatu pia.
Kumfunga Yanga tumekosa.
Ndio.
Mwaka jana tumeshika nafasi ya tatu, mwaka huu tumeshika nafasi ya pili.
Ya tatu. Ya pili.
Kibaya kingine zaidi kinachokuja, timu yote wameiparaganyisha. Yote wameiparaganyisha ile timu.
Na katika maongezi yake aliwaambia hii anahitaji Simba ifike kimataifa ishike nafasi ya kwanza.
Si ndio maana yake? Nafasi ya
Anahitaji Simba ifike ishike nafasi ya kwanza.
hiyo ndio dhamira yake alionayo mpaka sasa hivi.
CAF. Sasa unaona kwa mwelekeo huu wa kutoa yeye orodha za kupata hasara tu itafika kuwa nafasi ya kwanza Simba?
Kazi ngumu sana, tuulizane mimi na wewe mtangazaji, tutafika au tutaendelea kustruggle hapo hapo?
Wewe kama shabiki ambao mpenzi maridhawa wa Simba, itafika kufika kushika nafasi ya kwanza kafu?
Kwa B 88 ya kusemangwa.
Bilioni 87 hizi zilizotoka.
Ya kusemangwa.
Kwa mnasimangwa.
Tajiri jai kafoka. Haiwezekani bwana. Mimi natoa hela nyingi.
Anasema mimi pesa natoa. Afu wao wanazungumza hawatoi pesa, mimi sitoi pesa.
Sasa akisema hivyo anaharibu. Kwani ameitwa atoe hela?
Sasa simogezea wenu.
Maneno yale yaongee. Ndio maana nimekuuliza, Garibu umemwona anaongea, Osman Bey umeona anaongea? Yeye akipewa kitonge unasemaje? Vipi unasemaje kuhusiana na Yanga? Anakwambia Yanga bingwa. Ndio kamaliza katika vyombo vya habari. Wewe ulishamsikia yule. Yeye kitu kidogo tu akikurupushwa akakimbilia kwenye vyombo vya habari kuanza kutusimanga yale masimango. Ni kweli ni mtu ambaye tunamhitaji.
Mumesimangwa.
Nisikilize kwa makini, Chapesa. Ni kweli ni mtu ambaye tunayemhitaji.
Nakusikia. Wana Simba.
Ni kweli ni mtu ambaye anaisaidia Simba, lakini si kwa maneno haya. Sasa hivi tunaanza kusimangwa. Simba ilipofikia sio ya kusimangwa na yeye. Kweli ukoo wao wote ni Simba, lakini hata na we mwenyewe hebu jionee, ionee huruma Simba. Mbona mwaka juzi mwaka ule aliyokuwepo yule mama kulikuwa hakuna maneno ya ajabu ajabu? Kulikuwa kuna maneno gani?
Yule
Kilipokuwepo kile kibibi kile kinani kile kibatuli sijui kinani kile kilikuwa kinaitwa kile kinani, jina lake waga linanitoka, kinaitwa kinani kile?
Kinani upi sasa? Alikuwa katika cheo gani?
Alikuwa mtendaji mkuu wa Simba.
Yule CEO?
Yule CEO.
Yule Babra?
Babla. Sasa mbona kilikuwa kizuri? Nani alisema maneno ya ovyo? Maana yake alikuwa akitoa hela inafika kwa yule mama, ikitoka kwa yule mama inaenda moja kwa moja kwa mtu muhusika.
Kwa husika.
Sasa hivi kaweka maguruguja mengi pale, kila siku yanataka yafungue boneti. We vipi wewe?
Kwa atakufungua?
Yanataka kufungua boneti kila siku.
Wachungulie kilichopo ndani ni kitu gani?
Kilichobakia kitu gani humu? Bwana we wa shilingi 30,000 wewe. We sio wa shilingi 40,000. Ukitoa 40 pale gubu wameshafunika. Ukikataa tu ukisema mimi 30 sichukui wamefunika, we nenda bwana. Utapata mchezaji mzuri namna hiyo, utamtata wapi? We Chapesa vipi bwana wewe?
Kwa hiyo kwa leo mtazidi kuteseka sana kwa hii ya mazingira mnayoelekea. Kwa huu uongozi unayodili.
Ndio maana mimi nimekwambia mimi usajili wa Simba si uongelei na wasubiri. Na wafanye kweli.
Na wakati semaji amekwambia kuna Bonge mchezaji anakuja akifika hapa
Bwana wewe, ye naye mwenyewe yule ndo maneno yake. Bonge ya mchezaji siku sasa alisema tufungue mitandaoni tukae tutulie.
Ile saa 6 usiku.
Ya saa 6 usiku unatuletea Kayombo, sio Kayombo, sio kanani. Wewe subiri bwana, alituambia kuna mtu anakimbia kama upepo SGR. Yuko wapi?
Sasa hujamuona nani muongeza tena?
Wamemwacha.
Yupo.
Wamemwacha yupo.
Budo yupo.
Ametuambia analeta sweka mrefu.
Yupo.
Anabaki.
Waleteni matunda.
Haki ya Mungu, Simba imefumuliwa upya. Ngoja.
Kwa kikosi hiki kinachokuja huko, huu usajili utaendelea, inaonekana mateso yanazidi kujirudia kwa wanasimba.
Mimi bwana mtangazaji, sisemi chochote ila ninasubiri kuiangalia Simba yangu. Je, wameitengeneza au wameivuruga? Kwa sababu hawataki kusajili wanachama. Tuchangie, hawataki. Wamedumana wanachama wao hao Wale wale wa zamani yani.
Wale wa zamani.
Wanawakamata tu mioo, we unaongea ongea sana, we njoo hapa.
Acha kelele.
Acha kelele. Na anakaa kimya. Ukileta mdomo sana wanakamata wanaweka kwenye friji.
Ha?
Ah, sana. Yaani wanakamata wanaweka kwenye friji.
Ndio wana mzee Said anaogopa kufunguka, utaenda kwenye friji ukakuweka ndani.
Ah, kuwekwa ndani ni kitu cha kawaida, ndio maana imetengenezwa lock up. Lock up imetengenezwa sio kwa ajili ya mnyama,
kwa ajili ya binadamu.
Ili mradi tu kwenda kule lock up umeenda kwa kosa gani? Kosa ambalo unalikataa wewe likupeleke lock up, basi usimfanyie mwenzio akakupeleka lock up. Ila we mwambie ukweli tu kwa bwana hapa a a. Yaani hata ukienda ukiulizwa bwana, he, umeongea nini? Bwana leteni klipu. Mimi nilichoongea ni hichi hapa.
Pita humu na humu.
Humu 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 humu. Huyu kwa utashi wake kanichukua kutokana na renki yake, kaniweka kwenye friji ili nigande. Na mimi nimeganda.
Ili apite na mimi.
Apite na mimi aonekane kwa kwamba alimuweka ndani.
Mwamba.
Acha si tunaumia.
Ha?
Mimi nimekutana na Nasoro leo asubuhi, nimemkwepa lakini kanikimbilia.
Nasoro Yanga.
Nasoro Yanga.
Mwamba.
Ana maneno yule ya hovyo yule Nasoro yule.
Lakini nakwambia ukweli kinachotendeka kama hivi.
Licha tu ya licha tu ya kuniambia.
inaonekana wana Simba kila Kinachoongeleka nyuma
Na unajua kwa nini nilimkimbia?
Kwa nini ulikimbia?
Nilimkimbia kwa sababu ya Ahmed nani huyu mtoto huyu? Shabalala Mohamed Hussein. Tayari tushachukua, si umeona kaishafuta na picha zote.
Nasikia hilo mzee Saidi kuwa na Kapteni wenu anataka kwenda upande wa pili huko.
za kwenye page. Sasa ndio maana
huko tena sasa nashangaa hizi bilioni 7 zinazotumika hizi vipi mnashindwa kumzuia?
Ndio maana nimesema hivi, mimi sisemi chochote. Waniondolee Mohamed Hussein wangu, wamlete mtu aje anisafishe macho yangu, nisimkumbuke Mohamed Hussein.
Eh?
Kabisa. Lakini hivi safari wajiandae tu kuja kunitoa lock up.
Wakwenda?
Ah, waniandae tu kuja kunitoa lock up. Mimi nitasimama tu kabisa naizomea na wazomea.
Mwaga ukweli wako unaopitia mateso
Yaani tena nitaongea kwa hekima kuwa nyinyi ndio bwana we nyamaza.
Sasa kiongozi ile aliongelea wapi ile hoja? Alikuwa ukumbini au alikuwa nyumbani?
Sijui mwenyewe.
Wana Simba wanakata ukumbi wa kufanya maongezi ya press ya muna.
Yaani mimi tatizo ndio hili nililoliongea hata juzi, umoja hatuna.
Shida umoja.
Wanachama wanaitana, wale wanachama wanaovaa suti ndio wanaoitana. Sisi wanachama walalahoi hatuitwi. Wewe ulishamuona mwanachama wa kawaida, na wenyewe wanajuana. Tena wanaitana, wanapeana taarifa, aje fulani, aje fulani, aje fulani, aje fulani. Ah, fulani asije, huyu mamluki. Kumbe mamluki wako wenyewe mule mule ndani. Wanazungukana wenyewe mule mule. Ah, kaka hatari.
Eh?
Ah. Jibu litapatikana tu kaka.
Tulisubiri.
Jibu tu litapatikana lini? Litajulikana jibu, litakuja mba jibu. Na likija jibu tu, wewe ukichelewa mimi nitakupigia simu. Hata ukiwa Malawi mimi nitakupigia simu.
Lakini sasa mzee Saidi, haiwezekani mimi bwana, mimi hapa kwanza kipande hiki cha bosi. Kila mwaka yeye anatoa pesa tu ya matumizi yanayotumika, lakini faida inaonekana huyu mtu hapati Simba.
Ndio maana na mimi nilisema hivi, kwani hata 2000 hajawahi kuipata akasema jamani, safari nimepata 2000 na mimi. Ye kila siku anaga tu. Kila siku amekula
Mnamtia hasara tu wana Simba, mnamtia hasara tu, mnamtia hasara.
Sasa wewe utakubalije wewe unakula hasara tunamwaga hela yako?
Wewe ondoke tu,
Watoto wako watakula nini?
Sasa kwa nini msimpe naye mkono wa asante kama mnavyopiga kelele kwa Mangungu aondoke aondoke, na wewe msimwambie bwana mwekezaji tuachie timu yetu, watakuja mabosi wengine waje. Mbona wanachama umekaa kimya kwa ili amweze kuliongea?
Hapo ndo pagumu. Umpe thank you. Hapo ndo pagumu.
Wewe thank you amweze kutoa.
Ah, wewe. Toa, wewe una roho ngumu. Kuacha mke unatakiwa uwe na roho ngumu.
Lakini si mna mamlaka nyinyi viongozi wanachama?
Ndio nakwambia hivi, kumwacha mtu ufanye kazi ya ziada.
Sawa, Simba si wanachama.
Kama Mangungu kashindwa kutoka, Mo ataondoka. Wewe vipi wewe? Mo, kama Mangungu kashindwa kung'atuka, atang'atuka Mo. Na angekuwa anapata, angekuwa anakosa, apati faida, angekuwa kaishaondoka siku nyingi. Tusidanganyane. Kuna mtu anaweza kufanya biashara bila faida, babu umekaa tu. Si utafunga hata duka lenyewe, utasema mimi ngoja nihamie mtaa wa pili huku kila siku nauza hiyo.
Anasema kwa mapenzi yake tu anazidi kubaki pale, lakini kiuhalisia pesa anatoa.
Kwani akikaa hivi hivi hawezi kuwa na mapenzi yake Simba? Asitoe hiyo hela. Hakuna matajiri na utajiri wao, lakini hawasubutu kwenda kuisaidia Simba na wanaipenda.
Ila wana Simba wenyewe mlimlilia ile kipindi kile mnatembea huko nyuma mkasema bora rudi Mo, bora rudi Mo.
Nisikilize. Hata kipindi kile cha Yanga wanahangaika, Wanatembea na bakuli lao lile kabla hajatokea Osman Bey.
wanatembea na bakuli.
Walikuwa wanahangaika na wenyewe walikuwa wanaomba Mungu yule bwana arudi. Na Manji aliporudi tu akasema, hey, amerudi sasa. Mtaona sasa. Hey, sikaja. Na si wenyewe tulitikisika tukaja, oh. Mambo yashakuwa magumu. Mara kasikia kaondoka kaenda zake Marekani, kaona huyo arudi tena bora. Kwa hiyo wewe usishangae. Na Simba ilipofikia, Simba sio maskini. Umaskini tunautaka sisi kuweka viongozi wasiofaa. Full stop. Viongozi wasiofaa, na haya ndio
ya juu mpaka ya chini. Kwa hiyo
na haya ndio makelele yote. Haya yote makelele haya yanatokana na kipigo cha Yanga, ndio tunaitana wasaliti, wasaliti, we msaliti, we msaliti. Hakuna hata mtu ambaye yuko sahihi.
Kwa hizi kelele zote kulingana na kipigo cha Yanga mlichokipata ndio yote anafumbuka. Bila kupigwa na Yanga
pasingetokea. Yasingetokea. Watu wote wangejitutumua.
Na mimi ndio maana najiuliza Mzee Said, unajua nakaa kichwa changu sipate jibu kamili. Simba kaingia fainali ya shirikisho. Simba hii imeshika nafasi ya 5 katika renki ya Kafu. Leo hii wanasema viongozi hawafai, na wakati viongozi wale wale ndio waliopeleka Simba kufika fainali. Simba ile ile viongozi waliopeleka wamepambana na wachezaji wao mpaka kufikia renki ya nafasi ya 5. Leo hii uongozi hautaki, shida nini?
Mimi nilishawahi kukujibu, nilikwambia hivi. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya wachezaji wenyewe wanajihangaikia. Kwa na sisi iko siku tutapata CV, tutasogea mbele. Sasa unaona kama hivi CV alizozipata Mohamed Hussein anatakiwa Yanga. Si CV ya kufika finali.
Lakini ilikuwa chini ya uongozi wa nani? Huu
wamejituma wenyewe.
Uongozi chini ya uongozi huu mnaokataa sasa hivi. Na ndio wafikisha nyinyi Simba kwa huko.
Kwani wewe huwezi kumchagua kiongozi na ukaja ukamkataa? Ukampigia kula na ukamkataa? Kwani Mangungu ameanza kukataliwa jana au juzi? Nikuulize. Mwaka huu umezidi kwa sababu tumekosa vikombe vyote. Wale wanamkataa siku tunacheza na wale nini wale watu wa nani wa experience sijui wa nini tunakula tatu hapa. Si ndio ulikuwa ugomvi huko huko huko. Hatukutaki, hatukutaki. Si hatuja kuchagua, sijui nini na nini, wakaacha tunapigwa ile mechi. Kwenda kule tunaenda kusawazisha. Au umesahau? Tunatoka kwa matuta.
Mzee Saidi, twende na hili. Taarifa imetoka na bodi ya ligi hapa kuwa Simba amefainiwa milioni 3.
Kawaida.
Kwa makosa matatu walioyafanya. Ya kwanza, kutohudhuria kikao cha waandishi wa habari.
kosa la kwanza Kachukua mbili. Cha pili.
Kosa la pili kutohudhuria katika mchezo wa, yani kupeleka
pili mini mechi
yani kwenda kwenye uwakilishaji kufanya mazoezi kabla ya mechi. Hajaenda. Tarehe 24 ile hawakwenda. Na kosa la tatu wamepitia mlango tofauti na ule wanatakiwa wapitie, milioni 3. Hiyo ya dabi ya tarehe 25 ndo
milioni 3 analipa nani? Si ndio maana Mo anasema nakula hasara. Sasa utakubaliana tu na mimi. Unakataa kwenda kwenye preliminary mechi, alafu unafungwa 2. Preliminary mechi. Si ndio hiyo hiyo? Wewe bwana, mambo mengine magumu. Unakataa kwenda kwenye preliminary mechi, unapigwa. Sawa. Unakataa kuingilia kwenye mlango wa kawaida uwanjani, unafumuka. Unakataa kwenda waandishi wa habari kukaa na vikao na nani, matokeo yake timu inakula hasara, inapigwa milioni 3.
katika
Anayelipa nani? Ndio maana Mo anatusimanga, na Mo anatusimanga kupitia na watu wake aliowaweka.
Ina maana timu ilikataa kwenda au watu waliikataza? Tukisema watu wanakasirika, ile timu imekatazwa na mtu au wenyewe wachezaji wakisema sisi hatuendi na kapteni wao?
Uongozi pamoja na klabu wenyewe
Ndio ujue kuwa uongozi hakuna. Unakataa, unapeleka timu unakula za uso. Akili iko wapi? Saa hizi sasa inatakiwa milioni 3.
Fine ni milioni 3.
Milioni 3 hujaongezea milioni 5 hapo ukaona milioni 8 hujamchukua Aucho.
Ukampata
Ukaja pale akaja kutusaidia. Aipeleke hivi hivi.
Aucho aje kwa milioni 8?
Milioni 8 njoo Aucho hapa.
Bwana.
Sasa simekuwa sklepa ile. Inakuja kumalizia mpira Simba.
Na wakati kule anaenda kula bonge la mkataba mkubwa kule Vietnam.
Sasa wale nao mpira wa Vietnam na wa Tanzania, mpira wa Tanzania mkubwa. Yule sio anaenda kumalizia utu uzima.
Watu wanaangalia pesa. Sasa wewe Simba mletee milioni 8 wakati kule anaenda kuingiza mzigo wa kutosha.
Hata unampa tu, unamwambia bwana umeshazeeka wewe, chukua milioni 8 njoo urukeruke hapa bwana wewe.
Lakini unamkumbuka kwenye dabi.
Ay, jamaa unajua kunisimanga.
Mimi nauliza, sikusimanga mzee Saidi.
Wewe ni binye tu. Iko siku takuja kubadilisha uongozi, takuja kukutana.
Alafu utamwita mtani hapo.
Wewe subiri tu.
Uje umalizane naye.
Iko siku tuna mimi Mungu atakuja kuniona. Haya mateso haya yatakuja kuisha.
Kwa sasa hivi unapata mateso sana ukija kwenye uongozi, ukija kwa Yanga.
Wewe nimekwambia Nasoro nimemkimbia stesheni leo.
Bwana.
Nasoro. Mzee Saidi kugeuka hivi namuona yeye mi moto. We bwana wewe. Nikajua huyu habari za kuja kuniuliza za Mohamed Hussein tu, huyu hana lolote huyu.
Hamna jipya lingine.
Nikakunja. Nilipokunja nikaingia kwenye daladala, hata sijui daladala inaelekea wapi.
Hujaenda Mwananyamala?
Sijui mimi nimepanda daladala. Baadaye wananiambia mzee unaenda wapi? Naenda Mbagala. Sio hii.
Rudi kachukua nyingine.
Kapande ile nyingine. Natoka huyu hapa ninaye. Sasa hivi tunakimbiana, ukimwona unamkimbia.
Kwa hiyo yote anakusimanga kulingana na mchezo ambao unaopita nao, mateso unayoyapitia. Hasa kwa hali hii Mzee Saidi, kweli kuna matumaini mtani mwakani kumfunga tena msimu unayekuja kumfunga?
Bwana hayo tusiyaongee saa hizi. Hayo majuto mjukuu. Takuja kwanza kujuta tena hapa.
Tetesi za thank you ni nyingi Simba na zinazidi kuendelea.
Sasa wewe utamfungaje? Una thank you nyingi. Yanga umetoa thank you ngapi? Hata sita hazifiki.
Nimemsikia Mavambo anaondoka.
Uwe Mavambo ondoki.
Anaenda sasa Saidi.
Mavambo anaondoka?
Ukajefu anasepa.
Uko Jefa sawa.
Kijili anaondoka.
Kijili yule goli ndio linamuondoa.
Ngoma kaondoka.
Ngoma anaondoka kwa sababu kakosa lile bakuli la Zanzibar.
Hadi Barua.
Yani mpaka Barua anaondoka.
Barua anasikia tetesi Barua naye anaondoka.
Mimi ndio maana nimekwambia hebu tusubiri kwanza, tutaumizana, tutatiana pressure hapa mdogo wangu. Hii pressure mdogo wangu. Si unaona jasho linaanza kunitoka, humu ndani hamna feni. Mimi ndo nakwambia hapa. Sasa Mavambo tena naye anaondoka. Wanambakiza nani sasa? Basi watabakiza jengo tu lile.
Kibu huyo anakula tisi Marekani.
Na juzi si alikuwepo kwenye mechi ile. Yaani mimi nakwambia Simba mpaka tuje tukae sawa.
Kwa hiyo Kibu akiondoka pale unategemea winga mwingine atakuja zaidi ya Kibu kweli kuja kushika nafasi.
Mwenye hela zake sikasema naitengeneza Simba ya kimataifa.
Anataka kuwasajili tena wachezaji, anasajili wachezaji ili msimu unayokuja isiwe Simba iwe zaidi ya hii.
Ya zaidi ya hii.
Ishike nafasi ya kwanza ya kimataifa cup.
Labda tunaweza tukampitia Yanga.
Wasajili.
Mi waliniuliza kwani Simba inatengenezwa kwa ajili ya Yanga? Nikawatizama nikamwambia kwani Simba inatengenezwa kwa ajili ya nani?
Kwa hiyo Simba inatengenezwa kwa ajili ya Yanga, sio inatengenezwa kwa ajili ya mashindano ya
Hata huko watu wote si wanakufa tu huko babu.
wapi?
Huko tunaokutana nao. Wao wanajiuliza naenda kukutana na Simba mimi inakuwaje? Yaani wale wanafungwa na kiholo tu cha kusema nakutana na Simba.
Kwa hiyo wale kumbe wanafungwa kwa ajili ya ule uzoefu na ukubwa wa Simba.
Ndio unaosababisha wanafungwa.
Ila sio game ambazo mnazoenda kuzicheza performance yenu nayo.
Uongozi wenyewe uko wapi? Wewe siku ile wale wamedinda hapo mpaka jua la jioni. Kocha anaonyesha, mnaona dakika mlizonifunga hizi hapa hazifiki. Vipi bwana? Sisi tunaumia na mengi.
Mzee Saidi. Mzee Saidi bwana, unatakiwa utoe neno la mwisho la ushauri kwa kocha wako, kwa bosi wako kwanza.
Siku moja. Nani nimtolee Mo?
Mr. Mo.
Mimi nasema ningekuwa nakutana na Mo hivi. Mimi angekuwa ananichapa vibao kila siku. We mzee wewe.
Hebu mwambie kwanza, afu ule Kiswahili ajue vizuri Mo.
We, sasa shida ndio hiyo.
Afahamu vizuri Kiswahili Mo.
Hata hebu nisaidie kusimamia hela kwa Kiingereza wanasemaje?
Wewe ndio unajua kusoma, mimi sijasoma.
Business. Sasa nani kasoma?
Wewe ndio.
Wewe unamwambia business coming to shooting, unakaangalia kwa nguvu pale hela. Sasa mimi wewe. Yaani washukuru Mungu mimi sijasoma. Inauma.
Sasa Kiingereza chako si cha
Siku moja wakati niko Dodoma. Unajua wakati niko Dodoma nilikuwa timu ya polisi.
Ulikuwa timu ya polisi ya Dodoma.
Na mzee mmoja anaitwa Mzee Nuru.
Mzee?
Mzee Nuru.
Mzee Nuru.
Alikuwa na gome begani.
Yeye ni nani? Huyo Mzee Nuru.
Yule alikuwa mlezi wa timu ya polisi. Umenielewa?
Ndio.
Simba wanatafuta nafasi ya kwenda kucheza, wapande ndege.
Wanaenda kutafuta nafasi ya kupanda ndege.
Ya kupanda ndege. Nafasi hiyo iko mikononi mwa polisi. Afu polisi ile nganganganga. Vipo vyuma.
Mwaka gani Mzee Saidi?
Mimi sikumbuki bwana, miaka ndio hii.
Mwaka umesahau?
Watampigia simu Mzee Nuru. Kaburu wako na mwenzie Mzee Dalali wanampigia simu yule bwana.
Mzee Nuru. Wanampigia simu Mzee Nuru.
Mzee Nuru bwana, Mzee Nuru tunakuja bwana. Wanaomba taafifu. Ala. Mimi na Mzee Nuru tunakaa tunaongea na Mzee Nuru, anambia taafifu hamna hapa Mzee Nuru. Mzee Nuru tunakubaliana, Mzee Nuru anasema ndio, lakini watu tukirudi pembeni, roho inauma Simba. Nani anaweza kufanya mambo hayo? Wewe acha bwana, mimi na mambo mengi shehe.
Kwa hiyo kumbe Mzee Saidi hayo mambo ni hapo wana Simba.
Mambo mengine si hatutaki kuyasema.
Kwa hiyo tafifu kumbe.
Dalali anapiga simu kwa Mzee Nuru kila dakika. Mzee Nuru tunakuja, mnakuja wapi? Nyie njooni, si Simba nyinyi, njooni tugangamale hapa. Kije kinuke. Na kilinuka kweli mpaka kipindi cha pili hamna patulo hiyo. Wale watu wanatutafuta.
Yaani hapo ndoto za kuonekana mnyama hata kupanda ndege zinafia njiani.
Sasa tunaanza kugombana na Mzee Nuru. Acha mambo ya kitoto. We mtoto wewe.
Alegeze bwana.
We mtoto acha mambo ya kijinga. Wale nyuki vipi? Naambia nyuki wapo. Pila kila ukisogea kwenye goli la polisi tunaenda tunatikisa nyuki. Hawakuumi, wanakugonga gonga tu kanga kanga.
Wanaondoka.
Wanatepa. Kaburu kama mwekundu.
Bwana.
Mwishoni. Ambiwa dogo. Mzee Nuru ananiambia, dogo, nafsi inauma mie huku.
Achia legeze. Sielewi.
Sina raha. Simu zimezidi mdogo wangu, hebu.
Achia legeze.
Hebu nini hebu? Hebu si ndio anaenda kupata goli 2-1.
Kwa hiyo Mzee Saidi hebu mkama mnalegeza nyinyi wenyewe.
Sasa kumbe mnaisaidia timu.
Hapo hapo Mzee.
Uzalendo, nani anaweza akafanya hivyo?
Sawa, sawa Mzee Saidi hapo hapo tuliongelea.
Sisi ni uzalendo. Mzee Nuru ananiambia mdogo wangu naweza nikafukuzwa kazi. Na mzee sasa tufanyaje mzee? Tubane tuachie. Mzee Nuru anasema achia. Na mimi siachii. Wewe mtoto achia bwana, na mimi siachii. Wewe mimi nakwambia achia. Tukuweka lock up na mimi hatatibu mzee. Sasa tena tuanze kuwekana lock up.
Unataka kupeleka kwenye mafriji tena sasa hivi mapema hii?
Tuanze kuwekana na ile polisi ya Dodoma. Ukiangalia namna hii pana tofali utafikiri nataka kudondoka. Ba mchezo ni.
Kwa hiyo Mzee Saidi, ngoja hapo hapo. Hiyo tafifu mliokuwa mnaitumia, nataka kuniambia ndio maana mpaka leo hiyo mnaitumia huku kwenye ligi yenu?
Wapi? Kwenye ligi ya nini?
Mpaka ile asisi ambaye asisi Elsi asisi anafungiwa. Mlikuwa mnaitumia vipi kuomba yale mambo bustio?
Unaomba yani yaweje yani?
Umesema tafifu ilitumika kuomba Mzee Saidi mulegeze timu yenu ili washinde.
Wale wazee. Wale wazee.
Sasa hiyo slogan mnayoitumia ndio bado mnaendelea nayo nini au kuipoje?
Sasa ngoja basi. Sijui viongozi wa sasa hivi. Sasa wametufunga goli 2 wale. Wakaanza kulalamika. Ni wabaya sana nyinyi.
Kwa nini?
Mimi sipo hapo. Ni wabaya mimi huyo ishaondoka. Wakikujua wanakunyuka. Tunajua watu wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo watu walikuwa na mind wengine.
Sasa sisi tunataka ushindi. Kwa hiyo wewe pale slogan iliyokuwepo Dodoma ilikuwa polisi kwanza. Polisi kwanza.
Bwana.
Ai, golini kuna madope.
Mzee Saidi hapo, wewe hapo Mzee Saidi ulisimama kama nani?
Nilisimama kama wewe utajijua mwenyewe.
Mwenyekiti kama Mangungu au? Ulikuwa kama Mangungu?
Na walinibembeleza mzee Nuru ananibembeleza, wewe mtoto wewe. Acha mambo yako. Mzee Nuru jicho limemtoka.
Akutegemea na kutarajia kama itafikia hivi.
Kavaa suti.
Linatoka jasho.
Kavaa suti nyeusi.
Unaloa.
Dodoma si kuna baridi lakini jasho linamtoka. Acha wewe, na mimi niache nini mzee? Njoo kwanza, na mimi siji huko.
Taki.
Sitaki.
Lazima niangalie kwanza kinachojiri.
Nuru jicho limemtoka. Wewe mtoto unakaza wewe.
Sasa Mzee Saidi.
Wewe si shabiki wa Simba? Na mimi shabiki ndio. Sasa unasemaje? Wewe umenituma nifanye kazi.
Sasa Mzee Saidi una jambo, kumbe una kitu kwenye tasnia hii ya mchezo. Mbona Simba kuna kaka mbalimbali?
Hatutaki kusema na wala sitaki wajue mimi niko vipi.
Mi Dodoma nimeondoka na heshima yangu katika football. Umeelewa? Dodoma nilikuwa nikisimama nikiwaambia wachezaji wangu wa timu ya polisi. Yaani nilikuwa nikisimama tunataka goli. Kina Mgaza yuko Morogoro sasa hivi. Unaona wenyewe wananionyoshea kidole tu.
Wanakuambia usijali mzee, tulia, sisi tunaweka kitu.
Tulia. Tulia sasa hivi. Na kweli kina Chuji wale. Timu ilikuwa ya polisi sio mchezo. Kina Saidi, kuna mtoto mmoja anaitwa Saidi Mlisho sasa hivi kanenepea na askari polisi.
Ndio.
Sasa hivi askari polisi mtu wa Kigoma ana kitambi.
Ana kitambi. Katokea hapo Dodoma.
Trafiki katoka Dodoma pale, ilikuwa winga hiyo.
Nani? Nani?
Trafiki.
Eh?
Trafiki. Si ndio trafiki au?
Sawa.
Alikuwa anatembea yule ka upepo, SGR ikasome hii. Wewe sasa hivi wewe.
Ibudu alikuwa mkamati.
Huyo Saidi Mlisho?
Eh?
Babu acha, sio mchezo.
Bwana.
Afu golini kuna madopo, miguu yake imepinda kama Kompanyola, gari hiyo Scania. Hivi Fiat zile zinazokimbia gari ndogo ndogo zitoka Italy. Huyo madope huyo anakamata anapiga kokote anaenda.
Bwana. Hii ni hatari.
Sisi tunawaangalia tu watu tunawaacha wanakaa wanaongea ongea. Sisi tulishaharibu, mtu anataka kufukuzwa kazi. Anaitwa kwenye vikao.
Kazi yako wewe mzee Saidi, unapiga hapo unaonyesha kwa mimi ni mwamba.
Anaitwa kwenye vikao yule mara mbili mbili, tumefungwa fungwaje?
Kwa hiyo maana unataka kuniambia polisi Dodoma ilikuwa inafanya vile kulingana na uongozi wenu, mlikuwa mmesimama, mlikuwa imara na mlikuwa mnafanya
Kwanza uongozi ulikuwa una watu wanne.
uongozi?
Ulikuwa una watu wanne, mwenyewe Nuru, kuna jamaa mmoja anaitwa Lama, afu kuna jamaa mmoja mtu wa Mkuria. Huyo kwanza akiwa anafanya mambo yao pale, mwenyewe wote mnafukuzwa.
Mwache peke yake.
Waondokeni, sisi tuna shughuli zetu.
Wewe kumbe unataka kuniambia mzee Saidi uongozi kuwa mchache ndio mazingira ya sheria yanaenda vizuri.
Kwani wewe unafikiri kina Bamsi wanatunyanyasaje kwenye nani? Wale wanaingia watu wanne kwenye vikao.
Bamsi na Usibeni.
Wanaingia kwenye vikao vyao watu wanne. Peleka hivi hivi watu waione, wajue kuwa kwamba mimi sio wa masiala.
Sasa pale kwa Mo wana vyoo vinne, viwili, vitatu.
Nani?
Mo ana vyoo vingapi?
Mo. Bwana yule sijui mara mwenyekiti sijui wa kudumu, mara rais wa
Mwenyekiti wa kurugenzi yeye, rais wa klabu yeye, mfadhili wa timu pia yeye.
bwana, yani vitu vingine yeye, vitu vyote yeye. Hakuna hata kimoja kisichokuwa cha kwake.
Alafu anapata hasara pia.
Alafu hasara ya kwake yeye, malalamiko yeye, mnanihujumu yeye, sisi wanafiki yeye.
Hasara.
Sasa huyu mtu tumchukulieje? Sasa kwa sababu ni tajiri, basi twende naye hivyo hivyo.
Kwa hiyo mnakubali kuishi na masimango yenu mnayopewa.
Lakini mimi nakwambia Simba sio maskini, ila wanaoiongoza Simba ndio wanaisababisha Simba kuwa maskini. Full stop.
Eh?
Kabisa nakwambia.
Simba sio maskini, ila wanaiongoza Simba ndio wanasababisha kuwa maskini.
Sio maskini, ila wanaoiongoza wanasababisha Simba kuwa maskini na maneno mengi tunayoyatoa.
Sasa umaskini wa Simba unakujaje na kabisa wachezaji mnasajili na hela inatoka?
Umaskini wa Simba unakujaje? Wewe kufungwa na Yanga si umaskini huo?
Ah.
Kuna mtu mmoja anaitwa jamaa yangu tena peleka hivi hivi, anaitwa Kupaza. Mtu wa Tanga, ni Simba wakufa. Ananiambia Sheikh Saidi, Real Madrid kafungwa mara ngapi na nani?
Na Barcelona.
Na Barcelona. Nikamwambia Real Madrid iko Hispania, Simba iko Dar es Salaam. Sasa kumbe si ndio jibu sahihi?
Tofauti tena.
Tofauti huo. Simba iko Dar es Salaam, Real Madrid iko Hispania.
Lakini zote zinashiriki ligi na zote zimefungwa.
Zote zinashiriki ligi, ligi tofauti. Hata kanuni za Tanzania na kanuni za kule tofauti.
Sawa, ligi tofauti. Tofauti.
Sasa utaifananishaje Simba na Real Madrid bwana wewe?
Anamaanisha kule kwa nini walalamiki na kuanza kutaka uongozi ujigawe kawe mau?
Wasilalamike, wasilalamike. Wewe unajua kama walalamike mpaka wawaambieni tunalalamika kwenye mitandao yenu.
Si wakipandisha mtandaoni wanaona. Ila kwa na Simba kufungwa tu na Azam na Yanga mara 4 mara 5 mfululizo wa mumtaki viongozi.
Kwanza kukosa tu ubingwa. Hivi unajua tumekosa ubingwa miwili kwa ujinga wetu, sio kwa misimu miwili, kwa msimu mmoja.
Msimu huu.
Msimu mmoja tumekosa ubingwa mara miwili wa ligi kuu na shirikisho.
Wa ligi kuu na shirikisho.
Mimi hata ningechukua shirikisho saizi kwanza usingeleta kitonge kwangu.
Kwa nini?
Ningekuwa nakwambia una bei gani? Yaani ukija nakwambia dondosha mchuzi.
Leta makosa.
Lete mchuzi. Yaani kwanza hata Yanga angekuwa ananiambia wewe, ananiambia nini? Nasemaje?
Ungemfunga Yanga maana kombe ungechukua porojo kejeli.
Mimi hata kama angenifunga nisingeongea hata na kiongozi hata mmoja wala nisingemuuliza.
Kama ungechukua shirikisho.
Unasemaje ni kuhusu nini bwana wewe Yanga wewe? Nenda kaongea na wajinga wenzio. Sasa mimi ndio nimekuwa mjinga.
Lakini pale simlishiwa mbinu za kimchezo.
Tuliishiwa mbinu, alitubadilishia mbinu hapa hapa. Bwana wewe aache bwana. Tutakuja kwanza kulizana bure.
Mambo yalikuwa tofauti.
Hapa tutakuja kwanza kuliliana, utakuja kushangaa naanza kukulilia hapa.
Mzee Saidi, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipa mawili matatu kuhusiana na klabu yako ya Simba, maana unalalamika, unasema wanakukejeli, wanakusimanga wanakukejeli, wanakusimanga na
sana, yani kama Mangungu anaona anasimangwa, afikiri ninaposimangwa mimi. Mimi kwenye daladala nipande bodaboda, yani nikipanda bodaboda ndo kabisa Mzee Saidi timu lako bovu, na mimi Mangungu ndo anasababisha. Sasa mimi nisemeje?
Lakini Mangungu bwana, mimi Wewe lalamika.
Mimi nisemeje? Mangungu ndio mwenye timu Chapesa, na ipeleke hivi hivi. Na sijaanza kusema leo, Mangungu ndio mwenye timu na kushika bega lako ili mdogo wangu, Mangungu ndio haki yake. Hakuna mtu yoyote zaidi ya Mangungu.
Wewe Mangungu ndio anatakiwa aondoke.
Yaani Mangungu ndio mwenye timu. Yule Mangungu akifanya si tunamwambia unasemaje baba? Huku kuna nini? Sisi.
Wewe kumbe Mangungu akisema bwana Moe, tuachie timu yetu, ondoka, atakuja bosi mwingine.
Yani mama yangu Tena tutamsupport. Sio mimi tu, wako wengi. Ajaribu aseme maneno hayo.
Wewe akimwambia bwana bosi rais aondoke, akileta rais mwingine Mangungu aendelee kubaki.
Yaani aseme tu bwana Mo, watu wa Simba wenyewe hawakutaki, ondoka. Bwana, haki ya Mungu na mtume hakuna atakayemchukia.
Ah?
Aka Jayrutty si yupo?
Hapo kidogo, hapo kidogo mzee Saidi nimekupata pata. Yaani hapo nitaka nifunge kipindi kidogo, hapo umekuja kwenye kapointi.
Jayrutty si yupo?
Yupo Jayrutty. Hapo kidogo umenionyesha.
Sasa
Hebu
Achana nayo habari, funga kipindi.
Hebu malizia kwanza iko kipindi.
Hata nimalizie nini? Mwenye timu ndo yule.
Mwenye timu Mangungu.
Mangungu.
Mangungu bwana, ukitoa taarifa kusema huyu mtu hatumtaki, akiondoka atakiachia ngazi.
Ana shida mbili tu, taja tu shida mbili, usitaje hata sita. Utaona watu huko nyuma kundi utakalolibeba. Sasa wewe ukikaa kimya tunakujumuisha msafara wa mamba na kenge yumo. Wewe hujui.
Kumbe lawama hizi zinakuja baada yeye mwenyewe Mangungu kaliachia ili kalilegezea. Ila angemwaga tuswaga bwana hatukutaki.
Kaka, pale ile timu, ile klabu ya Simba Sports Club, mchakato wake haujaisha.
Bado.
Si ndio? Bado upo serikalini.
Mjamaliza bado.
Sasa kama mchakato ule upo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenye asilimia kubwa pale ni nani? Sawa, wananchi hawana hela. Si wapishe, waachie timu yao. We vipi bwana wewe?
So unaenda kulele kila siku unalalamika, unalaumu.
Wewe wapishe. Maumivu siku zote. Huwezi kutajirika bila kupata maumivu.
Na kweli muhindi mzee Saidi anaweza kujua hasara muhindi, akapata hasara faida kweli.
Wewe bwana wewe. Alafu awe kila siku ndio mjiulize na nyinyi sasa.
Anapata hasara tu.
Wao kila siku.
Anauliza nyinyi wana Simba.
Alafu tunakuja kupeana mifano, Real Madrid na Barcelona. Barcelona kila siku wanaifunga Madrid. Mbona Perez hawamfukuzi? Perez hawamfukuzi. Perez kachukua ubinafsishaji pale. Wakati pale pana mwekezaji. Sasa mwekezaji ana kazi gani? Sisi tunafungwa na Yanga kila siku. Alafu ukiuliza unaambiwa timu mbovu. Una kazi gani wewe kila siku unahesabu mabilioni ya pesa?
Lakini mzee Saidi, tumalizie hili. Jayrutty aliahidi muda mrefu. Ahadi zake mpaka sasa hivi ziko kimya.
Nimepata taarifa.
Mo huku naye analalamika. Mbona tunaona kama mwelekeo unaenda vile vile kwa Jayrutty?
Jayrutty naye kaanza kulalamika.
Hajalalamika, lakini zile ahadi bado hajafanyika hata moja. Kuna ofisi za kisasa, kuna uwanja unafanyiwa ukarabati, gari haijaja, mchezaji mpaka leo sijajua kama Jayrutty leo mleta kimataifa.
Hatari. Bila kuambia usanii. Usanii bwana, usanii. Nimeambiwa gari liko kwenye maji linatubwila tubwila.
Bado halijafika.
Bado linatubwila kwenye maji.
Linasafiri bado. Linakuja na meli.
Linatoka mbali. Afu meli linatembea polepole. Inaweza ikachukua hata miezi 8. Lakini basi lipo.
Basi kwa Ali bora aondoke Mo, Jayrutty abaki.
Kwanza sasa aseme mwenyewe mwenye timu.
Aongee mwenye Mangungu.
Akiamua pale Mangungu aongee.
Kwa hiyo wanachama mtamsupport na mtakuwa nyuma yake, mnamshika mkono.
Mangungu aongee. Yaani ya Mangungu aongee tu aseme bana huku. Lakini naye Mangungu hawezi.